Kaka Kisugu, mmechukua tuzo ya AFL kwa maana ya mashabiki bora barani Afrika, lakini licha ya kuchukua tuzo hiyo kuna mambo mengi yanayojiri hususan kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa maana ya NBC wakiwa ni wadhamini wakuu. Linastahili ikiwa timu sasa hivi ni kama hamridhishwi na kile mnachokifanya?
Kwanza nami nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndio kila kitu. Lakini kwanza kimsingi, jambo la pili ni wapongeze mashabiki wenzangu, wamekwenda kutekeleza majukumu yao 100% kiasi kwamba shirikisho la mpira barani Afrika CAF wametambua mchango wa mashabiki wa Simba juu ya timu yao, tumepata tunzo. Kwa hiyo hili kwangu ni jambo bora na ni jambo ambalo niwapongeze mashabiki. Lakini pia ukiachia kuwapongeza mashabiki, ni salamu ambazo zinakwenda kwa watu wengine. Siku zote huwa naamini, napenda kusema, ukiangalia package tatu ya Simba, management ya Simba, technical bench la Simba, mashabiki wa Simba, na kila mmoja anahitaji kwenda kufanya kazi yake kwa 100%. Ukiangalia katika package hizi tatu, package ambayo imekwenda kufanya vizuri ni package ya mashabiki pekee. Tumetekeleza majukumu yetu kwa 100%, damu na jasho tumetoa kwa timu yetu. Leo mchango wetu umeonekana katika shirikisho la mpira barani Afrika kwa maana ya CAF. Hii inatupa heshima kubwa mashabiki wa Simba. Management ya Simba inatakiwa ijifunze kutoka hapa. Wachezaji wa Simba wanatakiwa wajifunze kutoka hapa na wajiulize kwa nini mashabiki wa Simba wanakwenda kutekeleza majukumu yao kwa asilimia kubwa, sisi tunashindwa kutekeleza majukumu yetu kwa asilimia kubwa. Huu ni ujumbe tosha kwa management ya Simba. Huu ni ujumbe tosha kwa wachezaji wa Simba kuona kwamba katika package tatu kwamba mashabiki wa Simba wanatekeleza majukumu yao vile ambavyo ipasavyo, kiasi kwamba mpaka tunakwenda kuchukua tunzo, maana yake majukumu yetu tumekwenda kuyatekeleza. Lakini umeuliza swali, je, mwenendo huu kwenye ligi ya NBC? Mimi naamini ligi ya NBC hivi sasa zimechezwa mechi 7, 8 au 9. 8. Maana yake ligi ni marathon. Na dalili zinazoonyesha si dalili mbaya kwenye klabu yetu ya Simba, kwa sababu tunashika nafasi ya pili katika mchuano huo. Kwa kimsingi na imani kwamba tutakwenda kufanya vizuri kwenye ligi ya NBC.
Mmekuwa mkiulaumu sana uongozi na wengi wanafunguka mengi kulingana na kila namna anavyoweza kuwasilisha maoni yake kwenda kwa uongozi. Wewe ukiwa ni mwanachama wa Simba Sports, ukiweka ushabiki pembeni, twende kwenye wanachama, sababu ni sehemu ya watu ambao mnahusika kwenye maamuzi ya klabu, kwa sababu timu inaendeshwa kidemokrasia. Lipi ambalo unaliona linakwenda ndivyo sivyo na matakwa ya ninyi mashabiki ambavyo mnahitaji iwe kwenye timu yenu?
Kwanza, mara nyingi huwa naheshimu sana mawazo ya watu. Cha pili ninachotambua, wanadamu mkianzia sehemu watu wawili tu na kuendelea, mawazo na mtizamo huwa mara nyingi hamwezi kulingana. Kila mmoja atakwenda kutokana na namna ambavyo mtazamo wake anavyoona juu ya hilo jambo. Si ndio? Ndio maana umenielewa vizuri. Na ndio maana nitoe mfano mmoja mdogo tu. Mnaweza nyumba moja mkakaa wapangaji wanne, lakini haiwezekani watu wote mkala chakula ambacho kinachofanana, kwa sababu kila mmoja anakuwa na mtazamo wa kwake. Ninachoamini mimi, narudia tena kusema kama nilivyosema awali kwamba Simba ina package tatu. Package ya uongozi kazi yake kubwa ni nini? Kazi kubwa ya uongozi ni kuandaa management, kuandaa technical bench, kuandaa maplayer, kwenda kuwapa pointi tatu ndani ya dakika 90 mashabiki wa Simba. Swali la kujiuliza kwamba hawa viongozi wanakwenda kutekeleza majukumu yao sahihi?
Ndio swali la kujiuliza
Si umeelewa vizuri? Moja majukumu ambayo yanatakiwa kuhakikisha management inakwenda kuwalipa mshahara wachezaji. Cha pili, kitu ambacho mimi naona management kinachotakiwa kuhakikisha facility zote ambazo zinatakiwa kupata wachezaji wanafanyaje? Wanapata. Pointi tatu wanakwenda kukupa mchezaji uwanjani. Management ifanye itakavyofanya, lakini mwisho wa siku kwenye pichi ya mita 100 haiwezi ikaingia wao kwenda kucheza. Maana yake kuna watu lazima waende wakatuwakilisha ili tuweze kupata pointi tatu. Mashabiki na wingi wetu wote tujae, tushangilie jasho na damu, lakini hatuingii kwenye nini?
kwenye uwanja,
Kwenye uwanja. Kwa hiyo pakwenda kujiuliza, hizi package mbili zinafanya kazi ipasavyo? Maana yake sisi tayari tumeshajitoa, kwa sababu jana umeona Afrika nzima sisi tumepewa tunzo. Maana yake sisi tunafanya kazi ipasavyo, sisi mashabiki, si ndio?
ninyi mashabiki.
Kwa hiyo mawazo ya watu Huwezi hata siku moja kuyafanyaje? Kuyakataa. Kwa sababu kila mmoja ana mtazamo wake. Ninachoamini, tunapita kwenye kipindi kigumu sana Simba. Ni kipindi ambacho kinahitaji busara sana na hekima ili kuhakikisha kwamba tunaiona Simba ambayo kila mmoja mwana Simba anataka kufanyaje? Tumelaumu sana, tumetoa maneno ya kashfa sana, tumetoa maneno ya kejeli sana, lakini naamini wakati wa kujenga kwenda kujenga Simba sasa umefika. Maana yake lawama, minong'ono tuachane nayo. Tarehe 25 tuna game kubwa dhidi ya ASEC Mimosas katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Naamini mechi itakuwa ngumu tofauti na jinsi ambavyo tunavyofikiria. Guys, tukitafuta nani alifanya vizuri, nani alifanya vibaya, na huko tunakokwenda tutakwenda kujivuruga zaidi. Kuna muda wa kubomoa, kuna muda wa kusema, kuna muda wa kutoa nyongo. Naamini kila mmoja atakuwa ametoa nyongo na ujumbe utakuwa umefika sehemu husika. Maana yake management ya Simba kuna jambo watajifunza kutoka kwa mashabiki, kwa sababu tayari mashabiki kuna shutuma na maneno wamezitoa juu yao. Mashabiki, wachezaji wa Simba nao ujumbe watakuwa wamepata, kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki nao wametoa ujumbe kwa wachezaji. Maana yake wachezaji watakuwa wamepata ujumbe wao. Ili kuhakikisha sehemu hizi zote ujumbe umeshapatikana, kimsingi sasa tunatakiwa kwenda kuitengeneza Simba iliyokuwa bora na inakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Swali langu la mwisho kabisa, zimesalia siku 12 kuelekea tarehe 25 mechi ya kimataifa kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika Simba mkiwa hatua ya makundi. Ninyi ni wachezaji nambari 12 kama ambavyo huwa tunasema. Shabiki ni mchezaji wa 12 anayempa nafasi hamasa wale 11 wanaokuwa dimbani. Kwa namna ambavyo mpo mentality sasa hivi ninyi kama mashabiki na wanachama, mnakwenda kuiona nafasi yenu ya 12 jukwaani kuihamasisha timu kufanya kile ambacho mnakihitaji
Sisi tunakwenda kuwakilisha vizuri na kwenda kutimiza vizuri majukumu yetu. Tumetoka kufungwa na watani goli 5. Mechi iliyokuja tumecheza na Namungo Uhuru. Tulikwenda mashabiki kwenda kutimiliza majukumu yetu. Tunachoamini sisi ni Simba. Tunachoamini sisi Simba ni timu yetu. Leo unaweza ukamsikia mshabiki anasema mimi sendi uwanjani, huu mletee mushkeri. Lakini mwana Simba atakwenda uwanjani, atakwenda kutekeleza majukumu yake, atakwenda kushangilia timu yake. Na ninaamini tarehe 25 sisi mashabiki wa Simba tutaendelea kuonyesha ubora wetu na mapenzi yetu juu ya timu yetu.
kabisa. Kwa kumalizia, unalipi la kuambia sasa?
Moja, niwaambie viongozi wa Simba, naamini hawa wote waliokuwa wanazungumza na media hawana nia mbaya na management, dhamira yao kuona kwamba inakwenda kutengenezwa Simba iliyokuwa bora. Wasikie maoni ya mashabiki wao, wasikie mapendekezo mashabiki wao, wazibebe kama changamoto ambazo zinahitaji kwenda kufanyaje, kutatuliwa. Naamini haya maneno wakiyachukua kama changamoto, wakijifungia ndani kwenda na kujiuliza, kimsingi wanaweza wakaja na jibu sahihi ambalo minong'ono na misemo kwenye mitaani itakuwa haipo tena.
Hapo muongea na uongozi,
Yeah.
wasivichukue kwa namna hasi namna ambavyo ninyi mnawasilisha, wavifanyie marekebisho.
Marekebisho. Yeah. Nimeenda kwa viongozi.
Kuna mtu unahisi anatakiwa kung'atuka kwenye nafasi ya uongozi?
No comment. No comment.
Hilo ni no comment.
Kwa sababu swala la kung'atuka ni swala la kikatiba sometime. Unajua kwanza
Lakini mbona mmekuwa sehemu ya kushinikiza mambo haya?
unapong'oka, kabla ya kumtaka mtu ang'oke, kwanza umepitia katiba ya klabu. Kung'oka kwake kuna faida gani au kuna athara gani juu ya kung'oka? Ni mambo ya kikatiba, lakini nimesema no comment.
Tuishi hapo kwa leo.
Ya, tuishie hapo kwa leo. Nimpongeze Mwanadosa, ameamka vizuri, amekula supu jana, ajui ng'ombe wapi kachinjwa, na ameamka na afya njema. Lakini nimesikia watu wa Yanga wengi wanapiga kelele, wanaalisha.
Ang'ombe si walinunuliwa Pugu na tuliona walienda kununua Pugu.
Wanaumwa na matumbo. Wanaumwa matumbo brother.
Ah, ngoja ngoja.
Ngoja Dosa, wewe hujaulizwa, ngoja ngoja ngoja.
Ng'ombe amenunuliwa Pugu, ng'ombe wamechinjwa Jangwani.
Dosa. Dosa.
Na aliyechinja ng'ombe ni ustazi. Hakuna mashaka.
Dosa. Dosa.
Ally Kamwe ni ustazi.
Nilichosema Dosa, nilichosema alinunua ng'ombe Kastroi kwenye shughuli za watu.
Kuna Alhaji Manara yupo.
Aliyenunua ng'ombe supu akula kastoroi kwenye shughuli za watu hajapewa kadi, viti alikuwa hana jana. Ulimuona kule Fuelo alipewa viti kama alivyopewa watu. Ngoja ngoja ngoja, Dosa kwanza.
Haya,
Aliyenunua ng'ombe
Ulikunywa supu?
mimi nimekunywa supu. Nimekunywa supu na nimeenjoy sana. Na miongoni mwa supu bora ambayo nimewahi kunywa ni supu ambayo imepatikana katika jangwa la Jangwani. Na naushukuru sana uongozi pamoja na watu wote walioandaa hii kabineti. Pia vile vile nichukue fursa hii kumshukuru katibu mwenezi wa CCM Mheshimiwa Rasima nani Mheshimiwa Makonda, pia mfanyabiashara kutoka Geita alotoa ng'ombe. Wamefanya jambo la kiungwana sana. Lazima ukubali, Yanga ni timu ambayo inapenda kurudisha hisani kwa jamii kabla ya mechi na baada ya mechi. Kabla ya mechi, utaratibu wetu tukifika katika kila mikoa tunapeleka hisani zetu kwa jamii. Na jana baada ya kumfunga Simba Sport Club mabao 5, kwa sababu hii haijai kutokea katika miaka 55 nyuma. Sawa sawa. Kwa hiyo ili jambo kwetu sisi ni la faraja sana. Na ili jambo kwetu ni la kihistoria sana.
Dosa, mimi nataka nikupongeze niondoke basi.
Kwa sababu Kisugu tangu anazaliwa hajawahi kuishuhudia Simba ikifungwa bao 5 na timu yoyote ya ndani kutoka nchi ya Tanzania.
Mimi nataka nimpongeze Dosa.
Juzi ilikuwa ndio mara ya kwanza, lazima yeye mwenyewe akubali.
Mimi Dosa acha nikupongeze basi.
Kisugu amalize.
Nimalizie.
Haya.
Kwanza nimpongeze Dosa, anasema amekunywa supu ameenjoy. Hivi ile hali ile ya mvua na Jangwani unakunywaje supu na kuenjoy? Lakini kwa sababu mazingira ya Dosa na maisha yake mimi nayajua, ana haki ya kuambia watu jana alifanyaje.
Kutoka stesheni hapa tulipoketi hivi sasa ni kijiwe cha kahawa, na siku zote wanasoka wanaojua kulizungumzia soka na timu zao uketi kitako asubuhi na kuyajadili yale ya msingi yaliyojiri kwa siku ambayo imekwisha kupita. Leo ni Jumatatu na jana fainali kubwa imefanyika, michuano ya African Football League, michuano mikubwa duniani, sio kwa barani Afrika, lakini majaribio yake yakianzia hapa barani Afrika. Mamelodi Sundowns, Masandawana wakiibuka washindi wa kombe hilo la AFL. Moja ya kitu ambacho kilijiri ni kwamba katika tuzo ambazo zimetoka, Simba Sports wamechukua tuzo ya mashabiki bora wa michuano hiyo. Dosa, wewe ni shabiki wa Yanga na tulimuona Engineer Hersi Said picha zake zikianza kusambaa mapema mapema na kina Gianni Infantino, Patrice Motsepe akiwa ameenda, lakini walisema majukumu yake binafsi. Unazungumziaje tuzo ya mpinzani alioichukua?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia uhai, uzima, afya na kunipa baraka tele. Jambo hili mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio mtoa wa kila kitu, na yeye ndio anatupa nguvu, na yeye ndio anatupa kauli ya kuja kukutana hapa, kuja kuzungumziana hususan masuala yetu ya kimpira na mpira wetu kiujumla wa Kitanzania. Jana mashindano ya AFL yamemalizika, timu kutoka South Africa imekuwa ni mabingwa wa mashindano haya ambao zilikuwa miongoni mwa timu 8 zilizoshiriki. Timu moja kutoka nchi ya Tanzania ilikuwepo ambao ni Simba Sport Club. Na katika mashindano kumalizika jana, Mamelodi wamekuwa mabingwa, lakini stori kubwa kwetu sisi Tanzania ni klabu ya Simba kuchaguliwa kuwa imetoa miongoni mwa mashabiki bora katika mashindano haya. Simba wamedeserve sana. Kwa nini wamedeserve? Kwa sababu uwanja wa Benjamin Mkapa ni uwanja ambao unachukua zaidi ya mashabiki 60,000 65,000 huko. Na mwisho wa mchezo ambao tulioangalia ule tarehe 20 mwezi wa 10, mashabiki wa Simba walimiminika kwa wingi sana, walikuwa kwa wingi sana kiasi ambacho mpaka fainali ya jana haikuweza kukidhi mashabiki ambao kama vile wamejitokeza katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mimi nitoe pongezi na nitoe kwa shukrani sana kwa mashabiki wa Simba kwa kuendelea kuiunga timu yao mkono. Isiwe mwisho katika mashindano haya. Mashindano yanaendelea tarehe 25, nafikiri watakuwa na mchezo wao, mchezo muhimu sana, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanakwenda kucheza na miongoni mwa timu bora katika bara la Afrika, timu ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo tuambie mashabiki wa Simba waendelee kukaa pamoja. Kama kuna lolote katika timu yao ambayo haliko sawa, huu ndo wakati ambao watautumia kumaliza tofauti zao, kwa sababu wao ni miongoni mwa mashabiki bora barani Afrika. Na tuseme hili kwa sababu tathmini hii imetoka na shirikisho la soka barani Afrika CAF, wameteua kwamba mashabiki wa Simba wamedeserve hivi. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Yanga hatuna sababu yote kuwakataa mashabiki wa Simba. Mimi nawapa tu kongole sana mashabiki wa Simba, na nimwambie ndugu yangu Kisugu hapa alikuwepo Na alikuwa miongoni katika mashabiki ambao walijitokeza kwa wingi katika dimba la Benjamin Mkapa. Kaka, hongera sana kwa kuwa umewakilisha Simba katika medali ambayo wamechukua kutoka kwa CAF. Asante sana.